Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyakaribisha makampuni na wawekezaji wa Uturuki kuwekeza nchini, hususan katika maeneo ya biashara, nishati na miundombinu. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo tarehe 2 Mei 2026 alipokutana na Mkurugenzi Mkuu anayeshughulikia masuala ya Afrika kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo, Balozi Volkan, akiambatana na Balozi wa Uturuki Tanzania, Balozi Bekir Geze, waliofika Ikulu Zanzibar.
Sides. On the investment aspect, Tanzania is now having a lot of natural resources, and we would like to see more Turkish companies come to Tanzania for investments. We can do investments in mainland Tanzania, major sectors like agriculture, mining, and tourism. So we would like to see more activity. Business to business relationship should be strengthened so that we have more companies working in Tanzania. But trade, there is trade going on. We buy a lot from Turkey right now, steel and things like that. But also there is some trade from Tanzania to the other side, agricultural products and so on, which needs also to be strengthened even further. So meetings like the bilaterals that you are going to have, followed up by business forums, would be a way to further strengthen this cooperation between the two countries.
Akizungumza kabla ya kumkaribisha mkurugenzi wa mambo ya nje wa Uturuki, balozi wa nchi hiyo aliyepo Tanzania, Balozi Bekir Geze, amesema mataifa hayo ni rafiki na kueleza kuwa ni wakati wa kufungua ukurasa mpya wa ushirikiano na kufanya kazi pamoja, hususan katika eneo la biashara na uwekezaji.
Tunataka kuona uhusiano wetu ukiendelea zaidi katika maeneo yote. Kukusanyika kwetu hapa leo kutatimiza kusudi hili. Kauli mbiu yetu iko wazi: tufanye kazi pamoja, tushiriki pamoja. Sisi kama Türkiye tuko tayari. Tutafanikiwa pamoja inshallah. Na Mungu ibariki Tanzania, Zanzibar. Mungu ibariki Türkiye. Asanteni sana.
Asante.
Naye mkurugenzi mkuu anayeshughulikia masuala ya Afrika, Balozi Volkan, amehakikishia Tanzania ikiwemo Zanzibar ushirikiano zaidi kupitia mkakati wa nchi hiyo kwa maendeleo ya nchi za Afrika, kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa wananchi katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, afya, kilimo, miundombinu na utalii.
We want to develop more and more our strategic relationship with Tanzania, including Zanzibar, in every field. As you know, the presence of Turkey in Africa is not at the same path that the other countries. We are having, I mean, win-win approach. First of all, we listen our counterparts or friends. After that, we decide together with regard to their needs, within our possibilities, the added value that we can bring in every field. It can be in education, in health, in defense, security, infrastructural development, energy. In that sense,
Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Huzaima Khamis.